Kimekamilisha uchaguzi katika ngazi ya wadi katika kaunti hiyo ya Narok. Hatua hiyo sasa inakipa chama hiki fursa ya kusubiri uchaguzi mwingine wa ngazi ya kaunti ndogo na utakaofanyika wikendi ijayo. Wakizungumza na wanahabari mjini Narok wakiongozwa na Gavana Patrick Ntutu, wanasema wamepata ushindi wakiupongeza usimamizi wa chama hicho kwa kuzingatia kanuni za chama hicho kama alivyoahidi Rais William Ruto. Gavana Ntutu aliipongeza bodi ya kitaifa ya uchaguzi wa chama kwa utayari walioonyesha wakati wa mchujo wa chama.
Nataka niwashukuru sana chama yetu ya UDA, hasa headquarters wakiongozwa na Chairman Maura wa National Election Board kwa kazi mzuri ambayo wamefanya. Ile mpangilio yote, zile gadgets ambazo zimekuja hapa zilikuja on time na tukaenda kupiga kura, hatuna malalamishi hata kidogo, except moja. Tuko na shida ambayo imetokea pande ya Olokurto Ward. Olokurto Ward watu walijitokeza, wale ambao walikuwa delegates, na ya kwamba kwa pothole tulikuwa na watu ambao wamejiandikisha kwenda kupiga kura na pia wale ambao ni aspirants, lakini kufika pale kwa kituo wale watu wa hawako.
Last night marked a significant milestone in the political landscape as the United Democratic Alliance (UDA) grassroots elections concluded with an overwhelming support from Team Patrick Ole Ntutu. We are delighted to announce that the Team Patrick Ole Ntutu emerged victorious, securing a decisive win with 516 delegates against 84 delegates garnered.